Bwana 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 bwana, yaani nakuambia hakuna kitu kinampa stress mwanaume kama apungukiwe nguvu za kiume. Yaani ajue kabisa, yani hivi nilivyo, pamoja na pesa zangu, pamoja na nilivyo, muonekano wangu, mimi ni handsome, mimi niko hivi, mimi nina nguvu za kufanya sijui hata za kuhamisha milima, lakini hana uwezo kwenye tendo la ndoa. Hiki kitu kinawapa stress sana wanaume. Yaani imagine hata kama kuna mwanamke mzuri unamemuona, unampenda, umeanza kumtamani, lakini ukianza kufikiria nitapeleka posa alafu atakuwa mke wangu, alafu kinachofuata sina nguvu ya kufanya naye chochote, inakata confidence sana. Yaani huna hamu ya tendo la ndoa inawezekana, ama upande mwingine inawezekana uwezo wa kurudia huna, unawahi kufika kileleni dakika moja umemaliza. Inawezekana unajua kabisa siwezi kurudia, inawezekana kabisa stamina yangu unajua hii pumzi zangu zinakata njiani, inawezekana kabisa unajua yani chombo chako cha moto kinakata katikati ya tendo la ndoa. Yani ushirikiano hamna. Yaani inawezekana unajua kabisa kwamba nikimaliza tendo mara moja ninapata usingizi mzito, ninachoka, viungo vinaniuma, kichwa kinaniuma, siwezi kufanya chochote. Hii hali inawaumiza wanaume wengi na inawapa stress nyingi. Lakini kama nilivyowahi kuzungumza, upungufu wa nguvu za kiume unamwathiri pia mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikwambie kitu, Zenji Fit Wellness Solutions tuko hapa kusaidia wanaume ambao wana changamoto hizi ambazo nimezungumza. Una hamu ya tendo la ndoa, unawahi kufika, una uchovu, usingizi baada ya kushiriki tendo, yani mbegu zako chache, huwezi kutungisha mimba, sijui hivi. Tuko hapa kusaidia kukuonyesha vyakula vilivyokuwa sahihi, virutubisho vilivyokuwa sahihi vyenye kukusaidia kuondokana na changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hivi fanya kutucheki kwenye link hapo juu uweze kuwasiliana kupata huduma hii popote pale ulipo ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki, lakini popote ulipo duniani tunaweza kukutumia kupitia DHL na kupata mwongozo wetu. Karibu sana.